Yes, bana, kikosi cha mnyama Simba kipo katika mawindo na maandalizi makubwa sana kukiwinda kikosi cha National Al kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa mashindano makubwa ya Afrika. Hapa nazungumzia mashindano ya African Football League ambayo yatazinduliwa uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa, ambapo tutashuhudia mechi hiyo kati ya Simba dhidi ya National Al. Sasa kikosi cha Simba siku ya leo kimecheza mchezo wa kirafiki na mchezo huo ni kama maandalizi tu kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya mabingwa mara 11 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya National Al kutoka pale nchini Misri. Kwenye mchezo wa leo wa kirafiki ni kama Simba wameanza kutuma salamu kuelekea kwa Waarabu National Al. Leo ni tarehe 14, kuna siku kama tano, siku ya sita itakuwa ni siku ya mchezo kwa maana ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Simba walikuwa na mechi yao ya kirafiki katika uwanja wao wa mazoezi kama ilivyo kawaida, wakifanya maandalizi pia ya kwenda kucheza mchezo huo. Na katika mchezo huo wa kirafiki ambao wamecheza leo dhidi ya Dar City, Simba wameendeleza wimbi la ushindi wakipata ushindi mnono wa magoli 5-1, mechi ikifanyika siku ya hivi leo. Lakini maswali ya wengi yanahoji kuhusiana na Simba kuendelea kuruhusu magoli. Simba licha ya kufunga magoli mengi pia, lakini msimu huu amekuwa akiruhusu pia magoli kwenye mechi nyingi. Leo asubuhi mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City umefanyika na wameshinda pia goli 5 na wakiruhusu goli 1 kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Mashabiki nao wanaendelea kutamba, wanasema kwamba wataendelea kuwa na wakati mzuri. Huyo anasema huyo Chilunda ana kitu, atafika mbali. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club utaona comment pia za wanasimba wenyewe wakiwa wameandika pale Simba ni ya moto, kila mtu anatamba. Lakini mmoja anasema kwamba clean sheet imekuwa tatizo kwetu, mechi tatu mfululizo tuna concede goal, tujiangalie sana. Akasema hivyo kwamba bana clean sheet imekuwa tatizo kweli kweli, kwa amekuwa akiruhusu magoli mengi sana. Simba ameshinda goli 5-1 kwenye mchezo wa leo. Na magoli ya Simba yamefungwa na Shabani Idi Chilunda ambaye ameingia kambani mara mbili kwenye mechi ya leo. Lakini pia goli jingine likifungwa na Onana ambaye mechi nyingi za kirafiki amekuwa akifunga. Jose Luis Miquissone naye pia amepata nafasi ya kufunga goli moja kwenye mchezo wa siku ya leo, wakati ambapo Saido Ntibazonkiza naye pia akiingia kambani akifanikiwa kufunga pia goli kwenye mchezo huo wa kirafiki, moja kati ya mchezo muhimu pia. Simba anafanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo muhimu sana ambao wanakwenda kucheza tarehe 20 kama ambavyo nimekujuza. Lakini kocha wa Simba Robertinho yeye ametamba kuwa ya uzoefu na ubora beki wake wakati Che Fondoh Malone atakuwa silaha muhimu sana kwa safu yake ya ulinzi katika mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya African Football League Oktoba 20 uwanja wa Benjamin Mkapa. Robertinho anasema kuwepo kwa Malone una maana kubwa sana kwa safu yake ya ulinzi katika mechi hiyo, lakini wakitaja kwamba ni mafanikio. Kocha anasema Che Malone ni beki bora, lakini ameshawahi kucheza na National Al, hivyo asilimia za kushinda na kuweka heshima katika mchezo huo ni muhimu na ni kubwa ukilinganisha ama akiunganisha pia na nguvu ya experience ambazo wanazo kina Shomari Kapombe, Luis Miquissone, Hussein Shabalala Mohamed na wengine. Bana, Simba wako safi, wako fresh na wameshaanza harakati za kwanza kujiandaa na hiyo mechi dhidi ya National Al. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlaya, asante. Uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.